Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin habibina al-Mustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakutafsiria ndoto kwa mtu ambaye anaota kwamba anasoma Suratul Jathia, Suratul Ghashiya, hal ataka hadithul Ghashiya. Hii ndio inaitwa Suratul Ghashiya. Sawa. Ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Ghashiya, tafsiri yake ni kitu gani? Anasema mwandishi wa kitabu, Taib, waman raa kaannahu yaqra'u Suratul Ghashiya irtafa'a qadruhu wantashara dhikruhu wa ilmuhu. Anasema waman raa, na mtu atakayeota ndoto kaannahu yaqra'u Suratul Ghashiya, ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Ghashiya, manake irtafa'a qadruhu, sawa, cheo chake kitakuwa kikubwa, wantashara dhikruhu, na utajo wake utakuwa mkubwa, wa ilmuhu, na elimu yake itakuwa kubwa. Kwa ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Ghashiya, maana yake utapata vitu vitatu. Kwanza, cheo chako kitakuwa kikubwa. Cha pili, utajo wako utakuwa mkubwa, yaani utakuwa maarufu katika dunia. Na la tatu, elimu yako itaenea. Kwa ikiwa umewahi kuota ndoto hiyo nyuma, basi tafsiri yake ni hiyo. Ikiwa umewahi kuota ndoto hii kipindi hichi, basi tafsiri yake ni hiyo. Ikiwa utakuja kuota siku za mbele, basi tafsiri yake ni hiyo, kwamba ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Ghashiya, maana yake sawa, cheo chako kitakuwa kikubwa, lakini utajo wako utakuwa mkubwa na elimu yako itaenea, watu watafaidika na elimu yako. Kwa tumombe Allah tujalie kheri, tuwe ni wenye kupokea hizi elimu, kwa sababu ni Mtume Muhammad aliyetufundisha sisi. Tuombe Allah tufanye pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi.